Hivyo the radical Islam ndio wameangaisha nguvu za upapa, ndio wamerudisha economy ya dunia chini, maana kuanzia 2001 economy ya dunia Imeshuka, iko kwa matope sasa hivi, iko matopeni.
Imeshuka.
Kwa hivyo hizo ndio ole ya kwanza, ya pili na ya tatu. So tumeona ole ya tatu ni radical Islam.
Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba hii radical Islam inaweza endelea mpaka Kristo arudi.
Izitaki Hii inaendelea mpaka Kristo arudi.
Na ikiwa kama radical Islam inaendelea, inamaanisha huko mbele itakuja kuinamia mnyama pia.
Ya itainama. Kuna kipindi ya radical Islam kuweza kufanya kazi na kuzuiliwa Na kuzuiliwa.
na kuishi. Kwa hivyo kuna kipindi Uislamu itazuiwa kabisa.
Sasa wache tuone ni wakati gani inazuiliwa na iishi.
Mwalimu, nauliza hivi.
Ndio.
Turkey inaweza kuwa
Radical Islam.
Radical, yeah, that's what I meant. Turkey anaweza kuwa radical Islam. Kwa sababu yeye ako submissive kwa nani? Si ako submissive kwa Amerika?
Nguvu ya Kristo ya.
Si ako submissive kwa nini?
Ndio.
Yeye anaweza kuwa nini anasumbua.
Hasumbui. Kwa kuangalia sasa hivi ile matukio yalivyo duniani ni kwamba hasumbui. Vile vikundi ambavyo vinasumbua ndani ya Uislamu si Uislamu kama dini kwa ujumla, lakini ni vikundi ambavyo viko radical, viko na msimamo mkali wa imani.
Kwa hivyo Turkey hapatikani hapo.
So Turkey ana msimamo mkali wa imani, lakini tunaona ni vikundi ambavyo viko na msimamo mkali wa imani. Tunaona Hezbollah sasa iko, tunaona Houthis iko, na ni vikundi mbalimbali ambavyo vinaitwa the radical Islam. Kwa hivyo hivyo ndivyo vinahangaisha dunia kwa sasa hivi. Usalama wa dunia ni wao. Kuna Al-Shabaab, kuna Al-Qaeda, kuna Boko Haram, hizo ndio zinaitwa the radical Islam. Sasa nilikuwa nasema hivi, hii ole ya tatu kuna mahali inafika, ama Uislamu ama the radical Islam kuna mahali inafika. Sasa nisomee kitabu cha Isaya 27 mstari wake wa 8 Kiingereza.
27 verse 8. In measure when it shooteth forth, thou wilt debate with it. He stayeth his raw wind in the day of the east wind.
He stayed his rough wind in the day of east So wind ziko ngapi hapo?
wind.
Mbili.
Mbili. Kuna rough wind na kuna east wind. So wakati wa east wind, rough wind imesimamishwa. So manake wakati east wind itakapoisha, rough wind inaingia. Tumeelewana? Wakati east wind itakapoisha, rough wind inaingia. Lakini wakati east wind iko kazini, rough wind inaambiwa tulia. Hiyo command.
Wacha niulize hapo.
Kwa hivyo zina
Zina exchange.
Yeah, so umesikia hapa anasema he stayed his. So upepo ambao ni wa Mungu ni rough. Sawa? Lakini kuna east So Mungu ana stay his rough wind.
wind.
Wakati east wind inafanya nini? Inapuliza ama inaendelea kuvuma ama kufanya kazi. Mungu anatuliza his rough wind. Tumeelewana? Kwa hivyo hazifanyi kazi kwa pamoja. East wind inafanya kazi, alafu rough wind inaambiwa tulia.
Kwa hivyo Rough wind ni ya Mungu ama?
He stayed his rough wind.
Kwa hivyo rough wind ni ya Mungu.
Mungu ndiye anaruhusu anaruhusu hiyo ifanyike.
Anaruhusu Kwa hivyo tunaweza sema wale malaika ambao wameshikilia, it is a rough wind of God.
Hiyo Sasa ndio rough wind.
Na east wind ni Uislamu.
East wind Uislamu ni upepo kutoka mashariki.
Maana ni wana wa mashariki.
Hao ndio wanasababisha vita.
Sawa.
So huu upepo ambao unatoka mashariki unavuma, lakini rough wind Mungu anaizuia.
Asante. Saa hii amezuia Mungu. Rough wind.
Mungu anazuia.
Okay, asante.
So hii rough wind wakati inaenda kuisha, wakati wanamalizana na rough na east wind, sasa Mungu anaachilia the rough wind. Na tumeona east wind ni kuleta ole ya ngapi duniani?
Ya tatu.
Ya tatu, kuweza kusababisha nini upapa kuanguka.
Kwa hivyo hiyo inamaanisha ya kwamba wakati United States ikifaulu kuangusha Uislamu, inamaanisha ndipo Mungu ataachilia yake pia.
Naam. Ya, ikimaliza kuangusha Uislamu hivi, imeangusha Uislamu, Uislamu umetulia.
Maana Uislamu utarudi nyuma ya Marekani sasa. Ukishaangushwa. So uliona Turkey vile ilirudi nyuma ya Ilirudi nyuma ya Ukristo.
Katulia.
So radical Islam wakati inaenda kutulizwa, inaenda kurudi nyuma ya nini?
Ya Ukristo.
Na hata mauaji mengi yatakayofanyika wakati wa ambao tunaingia persecution ambayo Waislamu watasaidia sana kumaliza Wakristo. Maana imani yao inawaruhusu kufanya hivyo. Maana Sabbath ni the question. Na dunia yote itakuwa kinyume na hawa Sabato. Na imani yao inaruhusu fanyeni nini?
Uwe.
Na dunia nzima ya Ukristo tayari washakubaliana Yesu si mwana wa Mungu. Kwa hivyo automatically wamekubaliana na imani ya Uislamu.
Ya Uislamu.
Ndio.
Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba harakati ambazo ziko sasa hivi ni kuhakikisha ya kwamba nchi za Kiislamu zinatii.
Ya, zinatii.
Na hiyo ndio imekuwa kama the main target.
Na hata ukitaka kuelewa vizuri, mpendwa unayefuatilia, wakati Marekani na Israeli wameenda kuvamia Iran, the following day Pope Leo the 13 alikuwa msikitini, ni 14, alikuwa msikitini katika hizo nchi za Uislamu, na akakaribishwa akaingia mpaka ndani ya msikiti.
Siniki kisa za Hiki kisa cha juzi juzi.
Ndio. Yeah, alitoa viatu na akaingia ndani ya msikiti. Nani anayevamia pale Middle East? Ni Marekani.
Marekani.
Na huyu Pope ni Mmarekani na ameenda kuleta amani.
Marekani. Kwa hivyo ni ishara ya kuonyesha ya kwamba hatuna shida na hawa.
Ya, unajua hawa they create order out of chaos. Na hii vita ya Marekani si ya kwamba Marekani ameinuka tu from nowhere tuvamie. Ni vita ambayo imepangwa na matukio yake.
Kwa hivyo kumaanisha ya kwamba katika unabii ama mpangilio wa Mungu vile ambavyo amepanga, tunaona punda mwitu huwa anatangulia katika matukio.
Ndio.
Tunaona hiyo 1840 kabla unabii utimie. Tunaona pia Ottomani anakuwa mamlakani na anaondolewa. Na kuna jambo linafanyika hapo. Vile vile wakati Yesu anazaliwa tunaona hao wana wa East wa mashariki pia wanakuja.
Yeah.
Inamaanisha ya kwamba Uislamu unatangulia kufanya tukio fulani, alafu ndio tukio la Mungu linafuata.
Yeah, ndio tukio la Mungu linafuata.
Vile ambavyo nimeelewa hivyo. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba wakati Uislamu utakapotiishwa chini ya utawala wa Kiroma, inamaanisha ya kwamba ndipo sheria ya Jumapili itafuata kutangazwa.
Ndio. Ndivyo, yeah.
Alafu ndio hasira ya Mungu ifuate baadaye.
Ndio.
Okay, asante.
Kwa hivyo ndugu, mambo yanayotokea si ya kwamba yanatokea kwa mistake, ni mambo ambayo unabii unathibitisha. Unathibitisha kile ambacho kinaendelea. Maana wewe ambaye ni Mkristo wa kawaida, jaribu kuingia kwa msikiti ukitangaza imani yako, wewe ni Mkristo, wajue wewe ni Mkristo, tuone kama utaondoka ukiwa salama.
Utainuliwa juu.
Lakini mbona papa aingie na atoke? Na anaingia wakati kiongozi mkubwa wa Kiislamu ameuawa, mwenye hadhi kama yeye. Unaona? So ni kuonesha ya kwamba jambo hili si dini. Maana tayari dini ipo, dini moja ipo, inaitwa the Abrahamic family. Abrahamic family manake kuna wana wa Isaka na kuna wana wa Ismaili na kuna Wakristo.
Wana
So Wayahudi ndio wanasema ni wana wa Isaka, and then Waishmaeli ni Waislamu, and then Wakristo. Kwa mabano Wakristo.
Na pia umenikumbusha kuna msikiti ambao unajengwa sijui ni Abu Dhabi ambao unaitwa Chrislam.
Hata wachana ni nyumba ya ibada, si msikiti. Ni nyumba ambayo ita accommodate wote kufanya ibada pale.
Wa kufanya ibada pale.
Kristo na Waislamu na Wayahudi.
Ndio hata ukiangalia mikutano ya interfaith bado naona Muislamu ako ndani.
Ya, yupo ndani.
Kwa hivyo inamaanisha radical Islam ni vikundi vya Kiislamu na sio nchi husika ambayo tunaweza sema ya kwamba ni Turkey ambayo iko katika events, bali ni vikundi kutoka katika sehemu mbalimbali vya Kiislamu.
Ndio.
Kwa hivyo wale ambao wanaweka interpretation ya kusema ya kwamba Turkey itafanya tukio fulani wanakosea.
Wanakosea.
Vile ambavyo tumeangalia katika ole ya tatu, tunafaa tuangalie it is a radical Radical Islam.
Radical Islam. Yeah.
Okay, asante.
Kwa hivyo katika tukio hili la mwisho ni kwamba tunapoona hizi movement ndio zinatusaidia sisi kuweza kuandalika. Maana tunaona yanapangwa. Kwa hivyo hiyo ni ya kutusaidia sisi. Na haya ndio matukio ambayo Kristo anasema tutakapoyaona tuinue vichwa vyetu juu. Tutazamie ukombozi wetu.
Kwa hivyo tutakapo interpret unabii vizuri, inatupatia kazi ya sisi kujiandaa, maana tumeelewa tumefika wapi. Lakini tukichukua unabii na kuinterpret kinyume na Biblia, inamaanisha tuta end up being disappointed, maana lile tukio ambalo tutatarajia halitafanyika.
Alafu sasa hivi nafikiri tumeelewa na kuna hii nchi ya China pia, nayo nchi ya China iko juu ki economy na United States inataka ikuwe the leading.
Ya nchi ya China Ndio.
Sasa hauoni ya kwamba hii nchi ya China inaweza kuwa the next target, ama hiyo nayo unaweza ukaongelea aje imani yao vipi kuhusiana na unabii na kuhusiana na matukio ya siku za mwisho?
Nitazungumzia kuhusiana na kitabu cha Danieli in jumla. The war about the king of the north and the king of the south is about the ideology of rulership or leadership. China, Russia, North Korea na haya mataifa mengine ni atheistic nations. Atheistic manake they don't believe in God who created the heaven and the earth.
Ukomunisti, si ndio?
Ukomunisti, hawaamini. Kwa hivyo hawa wanakuwa atheistic nation and as a whole they will form what we call the king of the south.
Okay.
Marekani na upapa ideology yao ya kutawala inaitwa secularism. Secularism ama Romanism. Ideology ya upapa kutawala ni Romanism, Uroma. Na Marekani ideology yao ni moja, kwa hivyo wana form what we call the king of the north.
Oh.
So the king of the north ideology yake ya kutawala inaitwa capitalism, na king of the south ideology yake ya kutawala inaitwa communism. Sasa tofauti ya capitalism na communism manake nini? Capitalism inasema mimi nikiwa na hii gari ni yangu mimi peke yangu, na communism inasema mimi nikiwa na gari ni yetu sisi wote. Sasa hiyo ndio ideology ambayo inatofautiana, sharing of the wealth, na hawa wanasema mali ni ye. Ndio maana ukienda China hakuna ufisadi, ukienda Russia hakuna ufisadi, maana utaiba mali ikusaidie na nini wakati mali ni yetu?
Na wakisema hivyo haiwezi kuwa shida kwa nchi ya Amerika, hawawezi wakaona danger wa wavamia ama wajaribu kuingiza sheria zao pale.
Sasa iko na shida, lakini kuna vile Marekani atatackle hiyo. Lakini ideology ya Marekani ni nikiwa na kitu ni cha na ndio maana Marekani katika mataifa ya Afrika ana dictate who will rule.
michango,
Na atakapo rule unakuta huyu mtu ni anaenda kufilisisha nchi. Maana kuna watu wameweka hapo makususi kufilisisha nchi, uchumi ya dunia ikuje. Ukiona vitu vinaendelea Kenya, mtu anafanya tu ajali, aoni kama anaweza seek re-election, aoni kama ni kitu. Yeye anachukua mali ya watu, anachukua mali ya watu, hajali. Ni kwa nini? Wamekuwa set kuangamiza uchumi wa dunia.